Wa West TV.
Chao mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine ni kukaribisha tupate kujuzana kile kinachoendelea ndani ya kikosi cha Simba, hasa ishu ya usajili. Hapa nitakwenda kukujuza wachezaji wote ambao wameshasajiliwa na kikosi cha Simba mpaka sasa kuelekea msimu wa 2024 2025, lakini pia nitakwenda kukujuza wachezaji wote ambao wanakaribia kusajiliwa na kikosi cha Simba, bila kusahau wachezaji wote ambao wanahusishwa kusajiliwa na kikosi cha Simba, kwa sababu kwa sasa dresi zimekuwa nyingi sana. Nitakwenda kukujuza wachezaji hao wa Kitanzania, yani wa hapa hapa nyumbani, lakini pia wa kimataifa kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika na duniani kwa ujumla. Lakini pia nitakwenda kukujuza orodha ya wachezaji wote ambao wanakwenda kuachwa na kikosi cha Simba. Hii ni kutokana na performance yao, yani ubora wao kushuka, lakini pia hawana hadhi ya kuendelea kuitumikia klabu ya Simba yenye malengo makubwa hasa katika soka la Afrika, lakini sio Tanzania tu. Lakini pia nitakwenda kukujuza mgogoro unaoendelea ndani ya kikosi cha Simba. Mohamed Dewji amerejea katika bodi ya kurugenzi ya klabu ya Simba Try Again akijiuzuru, huku Murtaza Mangungu ambaye yeye ni mwenyekiti wa kuchaguliwa na wanachama wa kikosi cha Simba naye ameibuka na kusema hamtambui Mohamed Dewji ndani ya kikosi cha Simba. Nitakwenda kukudadafuria mgogoro mzima ulivyo na nini kinachoendelea mpaka sasa. Je, ishu hiyo itaathiri usajili ndani ya kikosi cha Simba? Nitakwenda pia kukupa ufafanuzi juu ya hilo. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha taifa na kimataifa. Na tukianza na ishu ya uongozi ndani ya kikosi cha Simba, unaambiwa Try Again aliweza kujiuzuru katika nafasi yake ya ukurugenzi wa bodi ya klabu ya Simba, na hapo hapo akamteua, yani akamtangaza Mohamed Dewji kuwa ndiye atakayechukua nafasi hiyo. Na nikukumbushe tu hapo awali alipokuwa katika kitengo hicho Mohamed Dewji, Simba ilifanya vizuri sana, lakini baadaye alipojiuzuru na nafasi hiyo kuchukuliwa na Try Again, ndipo Simba ikaanza kubolonga. Lakini hilo pia limemuibua mwenyekiti wa kikosi cha Simba Murtaza Mangungu na kudai kwamba Mohamed Dewji hatambuliki kisheria na kikosi cha Simba kama ni mkurugenzi wa bodi ya Simba. Hivyo basi asubiri mpaka mkutano mkuu utakapokaa na watampigia kura wanachama nani awe mkurugenzi wa bodi hiyo ya Simba. Huku Murtaza Mangungu akienda mbali zaidi akisema Mohamed Dewji hatumjui, lakini pia ishu ya usajili yeye atasimamia, pesa ipo, atasaidiana na wanachama pamoja na wadau wa Simba kufanya usajili, lakini Mohamed Dewji hatambuliki ndani ya kikosi cha Simba. Na ishu nyingine ni ishu ya Barbara Gonzalez kurejea ndani ya kikosi cha Simba. Unaambiwa Barbara Gonzalez atarejea ndani ya kikosi cha Simba, lakini endapo Mohamed Dewji ataendelea kushika nafasi ndani ya kikosi hicho cha Simba. Lakini vipi kuhusu ishu ya kocha mpya anayekuja kukinoa kikosi cha Simba kama mrisi wa Abdelhak Benchikha? Huyu ni Steve Komphela, yeye ni mzaliwa wa Januari 1, 1967, ana umri wa miaka 56, raia ya Afrika Kusini, akitumia mfumo wa 442, yani double pivot pale katikati akiwatumia. Amevifundisha vilabu mbalimbali kule nchini Afrika Kusini kama Kaizer Chiefs 15 mpaka 18, lakini pia Fountain Celtic 18 msimu wa 2018, Golden Arrow, Mamelodi Sundowns kama meneja mwaka 2020 mpaka 22, lakini Mamelodi Sundowns 2022 mpaka 23 kama kocha msaidizi, lakini pia Moroka Swallows pamoja na Golden Arrow mwaka 2010, mwaka 2024 ambako atatoka huko na kujiunga na kikosi cha Simba. Huyo ni Komphela, kocha ambaye anakuja ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia wapo wachezaji ambao wanakwenda kupewa mkono wa kwaheri ndani ya Simba kuelekea msimu 2024 2025. Yupo Saido Ntibazonkiza, wengi tunajua nini ambacho kinamuondoa Saido Ntibazonkiza, umri wake umekwenda sana, kwa hiyo kuna baadhi ya matendo uwanjani anashindwa kuyafanya kiufasaha na kuikosi timu. Lakini pia Jose Luis Miquissone ubora wake haujarejea kama Miquissone yule aliyeuzwa kutoka Simba kwenda katika klabu ya National Al Ahly, kwa hiyo naye atapewa mkono wa kwaheri. Lakini vipi pia kuhusu Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael Kouablan, hawa nao Wanakwenda kupewa mkono wa kwaheri kwa sababu walikuwa ni watu wanaokuja kuchukua nafasi ya Jenerali Moses Phiri pamoja na Jean Baleke, lakini wameshindwa kufanya hata robo ya kile ambacho wale watangulizi wao walikifanya. Kwa hiyo wanakwenda kupewa mkono wa kwaheri. Lakini pia Babacar Sarr anakwenda kupewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Simba, bila kusahau Henock Inonga Baka ambaye anakwenda kujiunga na klabu ya FAR Rabat ya kule nchini Morocco ambayo ipo chini ya kocha Nasreddine Nabi. Lakini pia Aishi Salum Manula naye anakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Simba na kujiunga na Azam FC, bila kusahau Sadio Kanouté naye anakwenda kupewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia Kennedy Wilson Juma naye anakwenda kujiunga na klabu ya Coastal Union, bila kusahau ishu ya Clatous Chota Chama. Unaambiwa Mohamed Dewji yeye anaamini Chama hana muda mwingine wa kuendelea kutumikia kikosi cha Simba, lakini Try Again yeye akiamini Chama ana misimu mingine miwili zaidi ya kuitumikia klabu ya Simba. Hivyo basi Mohamed Dewji akatoa sharti moja, Try Again atoe pesa ya usajili, yani signing fee, ndipo Mohamed Dewji atakuja kuhusika kwenye masuala ya bonus pamoja na mshahara. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni Try Again yeye aingie mfukoni atoe hiyo pesa, na Try Again akichelewa tu unaambiwa wawakilishi pamoja na wakala wa Clatous Chota Chama tayari wameshakutana na uongozi wa klabu ya Yanga na kukubaliana mambo ya signing fee, bonus, mshahara, makazi na usafiri. Na kinachosubiriwa ni Clatous Chota Chama mkataba wake kumalizika na kikosi cha Simba, kisha yeye amwage wino ndani ya kikosi cha Yanga. Bana, hicho ndicho kinachoendelea ndani ya kikosi cha Simba, ishu ya wachezaji wote ambao wanakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia hii hapa ni orodha ya wachezaji wa ndani, yani wa Tanzania wanaohusishwa kujiunga na kikosi cha Simba. Mchezaji wa kwanza ni Feisal Feitoto ambaye yeye ni mzaliwa wa Januari 11, 1998, ana umri wa miaka 26, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani, kiungo wa kati, kiungo mkabaji na kiungo mshambuliaji, akipita vilabu vya JKU Sports Club, Yanga pamoja na Azam. Lakini kwa sasa mbioni kujiunga na kikosi cha Simba, huku Azam wao wakitoa thamani yake kwamba ni bilioni 20. Kwa Simba inabidi waingie mfukoni na kutoa kiasi cha bilioni 20 kwa ajili ya kumsaini Feisal. Lakini pia pale pale ndani ya kikosi cha Azam, klabu ya Simba imeweza kwenda na kugonga hodi kwa Ayubu Ruben Lianga, mzaliwa Machi 23, 1998 na umri wa miaka 26, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani, winga wa kushoto, winga wa kulia na kama namba 9, akipita katika vilabu vya Zanaco Football Club, Coastal Union pamoja na Azam Football Club. Huyo ni Ayubu Ruben Lianga. Lakini pia vipi kuhusu Yusufu Kagoma ambaye yeye amegoma kujiunga na kikosi cha Yanga na tayari kujiunga na kikosi cha Simba, ingawa Yanga walishampa ofa na mkataba wa awali, lakini Simba wamekuja na ofa na bonus nono sana. Kwa hiyo ameamua kukubali kujiunga na kikosi cha Simba akiwa yeye ni mzaliwa Aprili 3, 1996, umri wa miaka 29, akicheza katika nafasi ya kiungo mkabaji. Amepita vilabu vya Geita Gold pamoja na Singida Fountain Gate. Lakini pia vipi kuhusu Lameck Lawi ambaye yeye ni Mtanzania kutoka katika klabu ya Coastal Union, anaambiwa naye pia mbioni kujiunga na kikosi cha Simba kuja kuchukua nafasi ya Henock Inonga Baka katika eneo la beki wa kati, ambapo Henock anaondoka na kwenda kujiunga na kikosi cha FAR Rabat ya kule nchini Morocco. Na wachezaji wengine wa kimataifa yupo Kenneth Semakula ambaye yeye ni mzaliwa wa Novemba 14 mwaka 2000, ana miaka 21, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani, defensive midfield, yani kiungo mkabaji, beki wa kati pamoja na beki wa kulia. Amekuwa katika misingi ya soka akipita timu ya taifa ya Uganda ya vijana chini ya miaka 17, akicheza michezo 7 na goli 2, chini ya miaka 20 michezo 6 goli 1. Kwa sasa anacheza senior team, yani timu ya kubwa, akipita vilabu vya Busoga United Football Club, Bikobul Football Club, Sports Club Kampala Avila ya pale pale, yote nchini Uganda. Yeye ni mzaliwa na raia wa Uganda. Lakini pia yupo Steven Mukwala ambaye yeye ni Mganda pia, anayekipiga katika klabu ya Sante kutoka pale nchini Ghana. Mpaka sasa amefunga magoli zaidi ya 17 katika ligi yao ya huko nchini Ghana, akiwa ni mzaliwa wa Juni 15, 1999, umri wa miaka 24, akicheza nafasi ya ushambuliaji akiwa na thamani ya zaidi ya euro 175,000, akicheza vilabu mbalimbali pale nchini Uganda kama Vipers, Maroons Football Club, lakini pia URA, akiwa na thamani ya zaidi ya euro na 75,000. Lakini pia vipi kuhusu Jean Makusu Mundele mwenye umri wa miaka 32, lakini akiwa na rekodi za kipekee katika vilabu mbalimbali alivyokuwa akipita. Mfano, alipokuwa Wadi Degla ya nchini Misri alicheza michezo 10, magoli 20 aliyofunga, lakini akiwa na Standard Liège ya nchini Ubelgiji alicheza michezo 16 na kufunga goli 26. Akiwa na timu ya taifa ya DRC Congo alicheza michezo 8 na kufunga goli 5. Huko Orlando Pirates pale alipocheza kwa mkopo akitokea klabu ya AS Vita Club michezo 3 hakufunga goli lolote. Huko kwao DRC Congo wanamuita Pocha. Lakini pia vipi kuhusu Serge Poko ambaye yeye ni mzaliwa wa Novemba 13 mwaka 2000, raia wa Cote d'Ivoire, yani Ivory Coast, ana umri wa miaka 23, akicheza nafasi tofauti tofauti uwanjani kama winga wa kushoto, winga wa kulia, lakini pia anamudu kucheza eneo la namba 10. Unaambiwa mshambuliaji huyu ameomba kuondoka rasmi katika kikosi hicho cha ASEC Mimosas, huku akijua dhahiri shairi klabu yake ASEC Mimosas ina utaratibu wa kuuza wachezaji barani Ulaya, lakini yeye anasema kwa sasa hajapokea dili la Ulaya na hajui dili hilo la Ulaya litakuja lini. Kwa hiyo anachokitaka ni kujiunga na ofa iliyopo mezani, ambapo ni ofa ya klabu ya Simba. Na kimnukuu anakwambia, nimeomba viongozi wa klabu wasiniwekee ngumu katika kuondoka, nafahamu hii timu ambayo inapenda kuuza wachezaji wake Ulaya, napenda kwenda huko, lakini nani anajua ni lini ofa kama hiyo itakuja. Kwa hiyo yeye mpaka sasa mapenzi yake ni kujiunga na kikosi cha Simba kwa sababu ofa ya Ulaya haijulikani na haitambuliki ni lini itakuja. Lakini vipi kuhusu Mabululu? Mabululu ambaye yeye ni mzaliwa wa Januari Juli 1 1992 na umri wa miaka 32, raia wa Angola, akiwa na thamani ya zaidi ya euro milioni 1, naye anajihusisha kujiunga na kikosi cha Simba akitokea Ittihad Alex ya pale nchini Misri. Alipita vilabu mbalimbali vya kule nchini kwao Angola, lakini pia kule Misri. Angola akicheza Progresso, Petro Atletico de Luanda, Libolo, lakini pia DG Interclub, lakini pia Dormant Football Club, bila kusahau Diagoso. Alipotoka Diagoso akajiunga na Ittihad Alex ya pale nchini Misri. Lakini pia vipi kuhusu Milton Karisa? Milton Karisa yeye pia ni Mganda, mzaliwa Juli 27, 1995, ana umri wa miaka 28, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani kama namba 10, winga wa kushoto na winga wa kulia, akiwa na thamani ya zaidi ya euro 300,000, akipita vilabu mbalimbali pale nchini Uganda, lakini pia kwa sasa ni kapteni na nahodha wa kikosi cha Vipers ya pale pale nchini Uganda. Lakini pia vipi kuhusu Yannick Litombo Bangala ambaye naye pia anahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba akija kuchukua nafasi ya kina Sadio Kanouté, ambapo katika kuchukua nafasi hiyo unaambiwa klabu ya Simba itahitaji kulipa kiasi cha pesa ambacho inakwenda kuvunja mkataba na Yannick Bangala, kwa sababu Yannick Bangala ana mkataba wa mwaka mmoja zaidi na kikosi cha Simba. Kwa Simba watahitajika kuvunja mkataba na Yannick Bangala katika eneo hilo ili kupata saini yake. Bana, hizo ndizo tetesi za soka na tetesi za usajili kutoka ndani ya kikosi cha Simba. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment. Unafikiri usajili huu utakwenda kuwasaidia Simba au kuna nini ambacho unakiona kutokana na usajili huu ambao klabu ya Simba inatajwa kuukamilisha?